Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka leo hoja yangu niielekeze. Nataka kuishauri serikali na kuiomba. Nimeisoma vizuri sana taarifa ya viwanda na biashara, lakini kuna kipengele ambacho natamani kuona serikali iwasaidie wananchi wa chini kabisa, mwananchi yule aliyoko kijijini ambaye hajui hata kusoma na kuandika, anaweza akatumia uwezo wake na maarifa yake ambayo Mwenyezi Mungu amemsaidia katika kuzalisha viwanda vidogo vidogo na kufanya biashara ndogo ndogo ambazo zinawasaidia kulea watoto wao, kuwasomesha. Serikali inapotupelekea vituo vya afya na zahanati, wanafanya hizo biashara ndogo ili waweze kupata hela ya kununua dawa kwenye vituo vyetu. Lakini pia pamoja serikali imetoa elimu bila malipo, kuna kununua daftari, kununua uniform za watoto na michango mingine elekezi ambayo imewekwa kwenye shule yetu. Na nataka napotoa mchango huu nijielekeze kwenye mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 ambao unaanzia mwaka 2021 22 mpaka 2025 na 26, wenye dhima ya kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Tafsiri yake manake tunapotaka kujenga viwanda vifanane na maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema hivi. Nataka kuziongelea local industry na consumers industry. Na hapa nataka kuziongelea pombe za kienyeji. Pombe za kienyeji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye makabila mbalimbali na mikoa mbalimbali, kila watu wana pombe zao za kienyeji. Kuna pombe ya Ulanzi inatengenezwa kule Iringa, kuna Mbege kule Kilimanjaro, Dengelua, Ntulu kule Singida kwa kakangu Mwigulu, pombe ya mnazi kwenye mikoa huko ya Pwani, lakini kuna Kindi, kuna Kimpumu na pombe zingine ambazo hapa serikali imezizuia, lakini nitashauri mfano gongo. Nitaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, pombe hizi mimi nataka kuishauri Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwanza kabisa iunde bodi kama ambavyo Wizara ya Kilimo imefanya. Imeunda bodi ya CPB ambayo inasimamia mazao ya nafaka na mazao yote mchanganyiko, mfano sijui mpunga, mahindi, denge, sijui mazao yote. Wizara ya Kilimo imeunda bodi maalum. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, nataka kukuambia pombe hizi ambazo mimi naweza nikasema serikali haijaipa kipaumbele na imeidharau. Wakati mwingine wanasema mataputapu. Ukionekana wewe unakunywa Kindi, unakunywa Kimpumu, unakunywa gongo, hujielewi, huna akili kabisa. Lakini ukionekana unakunywa bia ambazo watu wa TBL wanatengeneza, wewe unaonekana ni wa kisasa. Lakini hata ukienda kwenye balozi zetu huko, kuna ile inaitwa Carters, wanawatengea kabisa fungu kununua yale mapombe ya bei ghali ya 300,000, ya 400,000. Lakini zote ukizionja ladha yake haina tofauti na gongo. Tunajiuliza swali ni kwamba ni kwa sababu hizi zina jina la kizungu na gongo ina jina la Kibantu. Ushauri wangu, bodi hii itakapoundwa itasaidia kwenda kupima kiwango ambacho gongo inapotengenezwa. Je, mmeshawahi kupima mkaona ni nini watu wa TBS wanaweza wakatusaidia kutoa makali ambayo yako kwenye gongo yafanane na konyagi, yafanane na pombe zingine hizo ambazo mnaziona ni pombe za kifahari ambazo matajiri wanakunywa, lakini wote wakinywa wanalewa. Na nataka kusema kupitia bunge hili tukufu, pombe hizi za kienyeji ambazo tumezidharau, wako wafanyabiashara wakubwa na mashuhuri ambao bibi zao, mama zao, shangazi zao wamewasomesha kupitia hizi pombe za kienyeji. Wako wabunge humu ndani kwenye bunge lako tukufu ambao ni wasomi na ni maarufu na tunajua, na nami hata kakaangu Mwigulu kule kwao atakuwa amesomesha pombe hizi za kienyeji. Lakini huko nyuma mimi nimeshawahi kusoma profile moja ya kiongozi mkubwa sana hapa nchini ambaye alihojiwa na vyombo vya kimataifa, Profesa Kitila Mkumbo, na yuko hapa kwenye bunge hili tukufu, akasema kwamba amesomeshwa na bibi yake kwa kutumia pombe za kienyeji, na yuko mahali hapa, nione kama hawezi kuthibitisha. Swali langu kwa Watanzania na wabunge mlioko humu ndani, ni nani hapa niambie hawezi kutamani mtoto wake asome awe profesa kama Profesa Kitila Mkumbo? Ni nani aniambie?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Condester, taarifa.
Na muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti unilindie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekaa na askofu hapa, kwa hiyo kidogo ni changamoto.
Lakini nataka tu nimpe taarifa mchangiaji kwamba kule kwetu kijiji kinachotoka kinaitwa Mgela, pale tumejenga mpaka kilabu cha pombe na tumekijenga vizuri na ni sosi kubwa ya mapato. Kwa hivyo ni mchango wake mzuri sana. Na ni kweli mimi nimesoma kwa pombe. Kwa hiyo mchango wake ni mzuri sana.
Mheshimiwa Condester.
Naipokea taarifa yake, na yuko mbunge mwingine hapa anaitwa Mamangu Tendega, naye amesoma mpaka chuo kikuu kupata digrii yake kwa wazazi wake kupika pombe za kienyeji. Swali langu, ushauri wangu wa msingi, serikali, miradi mikubwa yote kama SGR, sijui bwawa la Mwalimu Nyerere, tunaipenda sana. Ndani ya jimbo langu tuna miradi mikubwa mitatu ambayo ndinaothi mabilioni ya pesa, lakini miradi hii mpaka sasa hivi tunavyoongea ina zaidi ya miaka 5 haijatekelezeka. Swali la kujiuliza, je, wananchi hawa tunapoendelea kusubiri hiyo miradi mikubwa itekelezeke, hawaumwi, hawasomeshi watoto, hawaishi, wakiumwa wanatibiwa na nini? Wanafanya shughuli hizi hizi pombe za kienyeji. Nilipofanya ziara na naibu waziri wa utawala ambao wanasimamia TASAF iko chini yao, alipojaribu kuwatembelea wamama ndani ya jimbo la Momba, wamama ambao wanafanya vizuri kwenye TASAF wakipewa pesa ni wale ambao wanatengeneza pombe za kienyeji. Sasa mimi najiuliza, sisi kila siku hatuwezi kuthamini vilivyo vyetu. Kila kama ambavyo wamechangia wabunge wengine hapa, sisi kila kitu ni kuimport, kila kitu ni kuimport. Jamani, hata pombe tu hatuwezi kuwasaidia watu wanaotengeneza Ulanzi kule Iringa wapate isbat.
Taarifa.
Hatuwezi kuipa isbat Kimpumu, Kindi ambazo zinatengenezwa kule Momba. Hatuwezi kuwasaidia wamama na wabibi wa Kitanzania tupate wasomi wengi kama kina Kitila Profesa Mkumbo. Mpaka sasa hivi tunaendelea kuongea swala la Liganga na Mchuchuma, tutasubiri miaka 50. Lakini pombe hizi wananchi wanakula, wanaishi, wanavaa, wanasomesha watoto wao.
Taarifa.
Mimi nawajua vijana wengi wa Kitanzania wanaendesha V8 huko, mama zao wamewasomesha kupitia pombe za kienyeji. Mimi nasema Waziri wa Viwanda na Biashara, utakaposimama hapa useme kuhusiana na pombe za kienyeji, sio kushika tu shilingi yako, nitaikwapua shilingi yako. Nitataka useme neno kuhusiana na pombe za kienyeji mnakuja.
Asante sana Mheshimiwa Sichwale, nilikuongezea dakika 2.
Taarifa muhimu.
Kwa kumalizia hizo dakika 2, nimefanya utafiti wangu kuonyesha
Taarifa.
Mheshimiwa,
kwamba kuna
Taarifa
muda wake
soko.
mwenyekiti.
umeisha, mwachie tu, muda wake umeisha.
Taarifa.
Muda wake umeisha Mheshimiwa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Sichwale, mwache akupe taarifa kwa ufupi.
Kwa niendelee, nipokee
Mwache akupe taarifa kwa ufupi.
lakini nitamalizia hoja yangu. Okay.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na nataka kumpa taarifa Mheshimiwa Condester. Mchango anaotoa ni mzuri na valid kwa Watanzania wote. Kwa hiyo ningependa kumpa taarifa kwamba kuna kipindi Watanzania ambao wanazalisha mafuta kwa njia ambazo zilikuwa hazijarasimishwa walikamatwa na jeshi la polisi, na waziri wa kilimo akatoa tamko akasema Watanzania hawa wasikamatwe, badala yake wasaidiwe ili waweze kujikwamua zaidi na kuweza kupima na kila kitu. Kwa mchango wake huu na kweli ni dhahiri unasaidia Watanzania wengi, hata wakifanya wakitaka kuchukua takwimu hapa ni zaidi ya 70%. Basi serikali ichukue hawa Watanzania wanaofanya hizi pombe alizozitaja hapa wasikamatwe na kupelekwa magerezani, badala yake waweze kuwezeshwa kuhakikisha kwamba inakuwa ni pombe ya kiwango inaingia kwenye market.
Asante, nashukuru kwa taarifa.
Mheshimiwa Condester.
Nashukuru kwa taarifa nimepokea.